Haleluya! Karibu sana kwenye somo la leo. Nataka nikufundishe dalili za kwamba pengine umeibiwa nyota, na kama hujasoma kuhusu nyota unaweza ukaangalia hizo video mbili na itakubariki sana. Okay. Na kama ni mgeni hakikisha umesubscribe ili uendelee kujifunza. Kwanza, dalili namba 1 ambayo utajua kwamba nyota yako imeibwa ni ndoto ambazo unaota. Aina ya ndoto unazoota zinatafsiri aina aidha kama nyota yako imeibwa au hapana. Na lazima ujue, watu wengi wanadharau ndoto, lakini ndoto ni kitu cha msingi. Ndoto huwa inatafsiri wewe ni nani. Kwa mfano, ukiona kwenye ndoto unakimbizwa kila siku, maana yake kwenye ulimwengu wa roho huna nguvu. Kwa maana nyingine, Mungu yuko mbali na wewe. Ni ngumu sana kuwa karibu na Mungu afu usiwe na nguvu. Umenielewa? Kwa sababu nguvu zetu zinaongezeka jinsi ambavyo tunazidi kuwa karibu zaidi na Mungu. Jinsi tunavyomjua zaidi Mungu ndivyo tunafanana naye. Maana yake hata nguvu pia. Okay? So ndoto ni kitu cha muhimu sana ambacho hupaswi kudharau. Remember, ndoto ni tafsiri ya ulimwengu wako wa roho. Na kile ambacho unakiona kwenye ndoto, yule mtu unayemuona huwa ni nafsi, huwa ni mtu wa ndani. Okay? Ambao sasa hapo ndipo penye nyota. Sasa lazima ujue kwamba hupaswi kudharau ndoto. Na lazima ujue pia kwamba ndoto ya mwaka 1990 iko valid, inafanya kazi mpaka leo kama hujawahi kuchukua hatua yoyote ya kiroho, ya kimaombi. Yaani usije ukasema hizi ndoto ulikuwa unaota zamani sana. Kama hujawahi kukaa ukafanyiwa huduma, maana yake lile tatizo halijatoka, bado lipo. Uchawi haunaga expire date. Uganga hauna expire date. Mambo ya kiroho hayana expire date. Ndio maana hata hapa ukichukua video ambayo nimerekodi maombi miaka labda mwaka jana, ukasikiliza leo, itakuponya, kwa sababu hakunaga expire date kwenye mambo ya kiroho. Sio, unanielewa mpaka hapo? Yaani nguvu za kichawi hazina expire date, wala nguvu za kiroho hazina expire date. Umeelewa? Yes. So elewa hicho. Kwa hiyo usije kaanza kusema hizi ndoto nilikuwa naotaga zamani. Kama hukuwahi kufanyiwa huduma, maana yake tatizo liko pale pale. Sasa hizi ndoto zipi? Kwa mfano ukiwa unaota huko shimoni, ni alama ya kwamba nyota yako imenaswa. Kwa sababu adui anapokamata nyota yako anaiweka mahali fulani, na kule ambako ataiweka ndio utakuwa unajiona kila muda upo huko. Namba 2, kijijini. Kuna watu mnaota ndoto umerudi kijijini, kijijini. Maana yake kuna mawili. Aidha hiyo nyota imeshachukuliwa na mizimu ya ukoo, au kwenye ukoo wenu, au huko kwenye familia yenu kuna mchawi ambaye amekuwa akichukua nyota. Tatizo ni kwamba ukishakuwa na mchawi kwenye familia alafu una maarifa, huyo mchawi atajikusanyia hizo nyota zenu tu zote. Ni hatari sana kutokuwa na maarifa. Kuota upo gizani ni alama pia ya kuwa imekamatwa nyota yako. Lakini pia kuota eneo la zamani, ochana na kijijini, kwa mfano ofisi uliofanya kazi, nyumba uliopanga. Okay? Ukiona unarudia sana kuota, hiyo ni alama ya kwamba nyota yako imekamatwa. Lakini kuna wengine wanaota baharini, ni alama kuwa nyota yako ipo huko, ipo baharini. Lakini pia makaburini, ukiona unaota sana makaburini, okay, ni alama ya roho ya mauti inakufuatilia. Lakini ukiona unaota na kuota, maana yake nyota yako iko makaburini. So nimewahi kumfanyia huduma dada ambaye alikuwa anaota hizi ndoto, na of course nyota yake ilikuwa makaburini. Sema haleluya kama unanisikia. Najaribu kukupa siri ambazo zitakusaidia. Okay? Zitakusaidia sana. Na sometimes ni kumuota mtu yule yule. Yaani unaota mara unapigana naye, umekaa tena umepigana naye, huyo huyo, afu mnapigana wapi? Shule mliosoma. Hiyo ni tafsiri ya mtu ambaye alitumika kuiba nyota yako. Na ngoja nikwambie, nyota ni sehemu ya nafsi. Adui anaweza kuiba nyota, anaiba ufahamu, anaweza kuiba kitu chochote ambacho kipo kwenye nafsi. Umeelewa? Kitu ambacho hawezi kuiba ni roho tu.
Na mwili wako huo mwili ukiibwa si utapotea, huo unaitwa utekaji. Wanachocheza nacho ni nini? Ni nafsi. Umenielewa? Lakini ili nafsi yako waweze kuinasa, lazima roho yako isiwe na nguvu. Roho ikishakuwa na nguvu hawawezi. Na roho inakuwa haina nguvu kwa sababu gani? Sumu ya roho ni dhambi. Maisha ya mbali na huyu Mungu. Ukisha kuwa na umbali kimahusiano na huyu Mungu, unaishi maisha ya dhambi. Maana yake nafsi yako ni rahisi kunaswa. Ni rahisi sana. Wakitaka kukuloga wachawi wanakuja kwa njia ya ndoto tu. Umenielewa? Yes, kwa sababu una mahusiano na Mungu. Hapa ndo mtu anaambiwa saini mkataba, ana saini. Nyota inaenda. Kwa sababu anakuwa ameuza nafsi yake kwa kusaini ule mkataba. Unaposaini mkataba kwenye ndoto, maana yake unaingia kwenye agano. Agano lolote linahusisha nafsi. Umenielewa mpaka hapo? Yes. Na unasaini bila, ndio maana kuna wengine wanakataa kusaini. Kuna mmoja alinitafuta ananiambia, nashukuru Mungu waliniambia kusaini na nilikataa. You see, kukataa ni matokeo ya mahusiano yake na Mungu. Kama huna mahusiano na Mungu, my friend, unasaini tena haraka kwenye ndoto, sababu hata maarifa unakuwa huna. Namba mbili, faida ya maarifa yatakupigania hata wakati ambao wewe uko usingizini. Ndio faida ya maarifa. Namba mbili, kutumia nguvu sana. Ukiona unatumia nguvu sana kupata chochote, yaani wewe kila kitu mpaka utumie nguvu, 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 ujue nyota yako ilishachukuliwa. Yes, nawaambia ukweli kabisa. Namba tatu, ukiona vitu havikai kwako, ni alama ya nyota kuchukuliwa. Biashara inakufa, sijui nini kinakufa, ndoa inakufa, unaolewa leo unaachwa, ni alama ya nyota yako kwenye ndoa imechukuliwa. Umenielewa? Na hasa ukiona kwamba umeomba lakini huoni matokeo, mara nyingi ni nyota, wala sio nuksi na mikosi. Ukiona umeomba lakini huoni matokeo, maana yake nyota yako amechukua. Lakini namba nyingine hapa ni pointi nyingine ni kukosa kibali. Hii kukosa kibali, my friend, maisha kuwa magumu. Mtu ambaye hana kibali maana yake ataomba kazi atapewa. Baada ya muda mke ataanza kukuona huna chochote. Mtu asiye na kibali anadharauliwa. Unakuwa kituko na hujui kwa nini. Kama ni kazini, ghafla wanakuchukia wafanyakazi wote. Ghafla unaanza kutengenezewa kasumba za hivi na hivi na hivi. Haya yote ni matokeo ya nyota kuibwa. Lakini kuna nyingine hapa ya mwisho ni kuwekewa mipaka. Yaani unakuwa unaenda unafika mahali alafu unakwama. Unaenda unafika mahali unakwama. Unaenda unafika mahali unakwama. Unaenda unafika. Hiyo ni alama ya nyota yako kwamba imeibwa. Okay? Na ngoja nikwambie, wengine unaweza ukafikiri mbona kama zinafanana na za mizimu. In short ni hivi, agano lolote na mizimu linahusisha nafsi. Yaani mizimu ikikunasa wewe, inachukua nafsi yako alafu anaiweka kwenye madhabahu. Ndio maana ili ufunguliwe lazima madhabahu itenganishwe na wewe. Yaani nafsi yako itolewe kwenye ile madhabahu. Umenielewa? Na nafsi ile ndo nyota. Kwa hiyo mizimu inajua kucheza, ndio maana itakwambia itukutajirishe. Sio ikutajirishe. Yaani in short iachilie nafsi yako ili izae. Hey. Sasa kwa nini ukubaliane nao? Lazima uingie kwenye vita tu, my friend. Umenielewa? Naomba omba hivi. Nikupe namna ya kuomba. Anza na toba kwanza, kwa sababu hakuna uvamizi wowote au mashambulizi yoyote yatatokea tu kama hamna mlango. Anza na toba. Alafu cha pili tunaenda kuomba kurudisha nyota. Amuru mahali popote nyota yangu ilipo irudishwe katika jina la Yesu. Mapepo na majini, mizimu mliokalia nyota yangu, tapika kwa jina la Yesu. Yeyote anayetumia nyota yangu aiachie sasa hivi katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu ninaamuru mng'ao wa nyota yangu uongezeke mara saba katika jina la Yesu. Omba, omba, omba maombi kama haya. Nakupa vitu vya kuomba, alafu ingia kwenye maombi, extensive prayers. Omba, sema hivi: kila madhabahu iliyokamata nafsi yangu vunjika katika jina la Yesu, teketea kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Nataka nikuhakikishie, ukimaliza kuomba maombi haya, ukaomba kwa imani kwa hizo prayer point nilizokuambia, utaona matokeo. Sema haleluya. Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema.